Mechi ijayo tutaikamia Simba kwelikweli. Ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambapo anadai katika mechi ambayo itakutanisha baina ya Simba na klabu ya Yanga ambayo ni dabi ya Kariakoo, basi Simba waliweza kuwakamia sana, na ndio maana wao hawakuwakamia kwa kuwa Simba ilikuwa nyumbani na Yanga ilikuwa ugenini, hivyo walikamia sana, na ndio maana walivyoikamia hawakuweza kupata bao lolote na Yanga wakaweza kushinda. Lakini kwa mechi ambayo itawakutanisha wawili hao tena, ambayo itakuwa ni wao Yanga watakuwa nyumbani, basi wao wataikamia Simba kweli kweli na wataipelekea pumzi ya moto. Mechi hiyo ambayo iliweza kuisha kwa goli moja ya Simba kuweza kudunguliwa goli moja na klabu ya Yanga, basi afisa habari huyu ameweza kujinasibu kwa kudai kwamba mechi ijayo basi wao ndio wataikamia Simba kweli kweli, na kama wanahisi siku zile waliweza kukamiwa, basi hawata ile siku hakukamiwa, kwa kuwa mechi ya marudiano ambayo itafanyika kati ya Yanga pamoja na Simba, ambapo Yanga watakuwa nyumbani, basi Yanga wao watakuwa wanakamia kweli kweli na wamejiandaa kuikamia Simba kweli kweli, kwa kuwa Simba wenyewe ndio kwa mechi ile walikamia na walikamia kweli, na ndio maana hawakupata chochote kutokana na kukamia. Licha ya kuwa walikamia, lakini hawakuweza kupata goli lolote la ushindi na walifungwa, huku akidai kwamba kwa sasa wao utani wa jadi na Simba umeshaisha kwa kuwa baada ya kufungwa goli mara nne mfululizo, basi anadai kwamba hata kama ni mtu ambaye ni mpinzani hawezi kukufunga wala kukupiga mara nne mfululizo. Kwa hiyo kwa Simba wao kama Yanga wanatamani kutafuta mtani wa jadi mwingine, lakini kwa Simba basi ameshaisha kwa kuwa ameshafungwa mara nne. Hata mlango wao ufunguliwe mara nne, unafunguliwa mara moja au mara mbili. Watu wanaishi geto basi wanajua, na ndio maana wao wanataka kutafuta mtani mwingine wa jadi. Kwa Simba hapana, aliweza kuzungumza Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.